Kwa mujibu wa jarida la The Forbes ambalo ni moja kati ya jarida maarufu sana nchini Marekani kwa kutoa na kuchapisha taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya biashara, zinazohusiana na masuala ya uchumi, zinazohusiana na masuala ya ujasiriamali, taarifa zinazohusiana na masuala ya teknolojia, lakini pia masuala ya fedha kwa ujumla. Sasa tarehe 29 mwezi Disemba 2024 walichapisha makala maalum ambayo ilikuwa inahusu dalili ama ishara saba za kukuonyesha kwamba upo tayari kuanzisha biashara, kwa sababu kuna watu huwa wanadhania kwamba kuwa na mtaji ama kuwa na kiasi fulani cha fedha ni kigezo tosha cha kufanya wewe kuanzisha biashara. Na ndio pale unakuta watu wanaanzisha biashara, lakini si biashara ambazo zinakuwa, si biashara ambazo zinatengeneza faida. Wanaanzisha biashara lakini biashara zinakufa, zinaishia njiani. Sasa katika makala hii tunakuangalia ishara hizi saba ama dalili saba za kukuonyesha na kukujulisha kwamba upo tayari kuanzisha biashara. Ishara ya kwanza ni kwamba you have a clear vision and passion to start a business, kwamba una maono yaliyo wazi, lakini pia una nia ama una shauku ama una matamanio ya kuanzisha biashara hiyo. Unajua, kama ndani yako unasikia msukumo, kama ndani yako unasikia shauku na nia ya kutatua tatizo fulani, nia ya kuziba pengo fulani katika mtaa wako, umeona kwamba kuna kitu fulani kinahitajika, umeona kwamba kuna bidhaa fulani inahitajika mtaani na ipo ndani yako, unasikia msukumo, unasikia shauku ya kutaka kufanya kitu hicho, basi hiyo ni ishara ama ni dalili tosha ya kukuonyesha kwamba upo tayari kuanzisha biashara. Na kitaalamu, unapofanya kitu ambacho unakipenda, kitu ambacho ni passion kutoka moyoni mwako, ni kwamba utakifanya katika ubora wa hali ya juu. Mbili, utakifanya kwa ubunifu wa hali ya juu. Lakini tatu ni kwamba hata utakapokutana na changamoto, ukifeli ukaanguka, itakuwa ni rahisi kwako kuinuka tena na kuendelea kufanya kitu hiko, kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda.